Halo, Mtulya, mambo? Mzima wewe?
Mimi mzima.
Sasa Mtulya, mi nilikuwa naomba tuonane. Unajua kila siku si tunaishia tu kuonana kwenye simu, unanitumia picha zako na kutumia za kwangu, yani sio vizuri, sio fanya mpango tuonane.
Kuhusu kukutana na mimi usijali.
Tutakutana sehemu gani?
Upendo Garden unapajua?
Napafahamu ndio.
Basi hapo ndio tukutana.
Okay, basi poa. Aro, Mtulya uko wapi?
Mimi
Wewe ndo Mtulya?
Ya, ndio mimi mpenzi wako.
Na haya magongo.
Yeah.
Siwezi kuwa nawe. Kiukweli siwezi kuwa nawe. Hivi unavyoniona mimi, naweza kuwa na mtu kama wewe? Unaonaje ukaenda kutafuta wale magongo?
Lakini mpenzi wangu,
Lakini tena ukome, ukome kunifuatilia.
usishangae kwamba mimi sio mlemavu. Shangaa roho yako ilivyokuwa na chuki juu ya walemavu. Roho yako haifanani na uzuri wako kabisa. Ni kipimo kidogo tu nilichokupima, ni dhahiri hauna mapenzi ya dhati na mimi. Na hata nikikukabidhi moyo wangu ni dhahiri nitapopatwa na matatizo wewe ndio wa kwanza kunitenga. Lakini unabidi utambue kwamba walemavu wana haki ya kupenda na kupendwa pia. Maisha mema.